Wa Kajiado wametoa maoni kinzani kuhusiana na mwito wa maandamano wa kinara wa Azimio Raila Odinga. Baadhi ya wakazi hao wameonekana kuunga mkono maandamano hayo, yakihoji kuwa yatasaidia kuangazia gharama ya juu ya maisha. Tupate taarifa hiyo.
Mimi niko hapa sana sana kusupport maneno ya maandamano sababu ya uchumi vile imedorora. Kwanza kabisa upande wetu ya watu wa pikipiki hatuna kazi. Kazi imekuwa ngumu, mafuta iko juu. Ukijaribu kumwambia customer kuhusu bei, customer anakuambia hata mimi sijaongezewa mshahara. Jambo lingine, watoto wengi wamekosa kwenda shule sababu ya majukumu ya maisha. Kama mimi kama mzazi nimeshindwa kupeleka watoto shule sababu nashangaa nitalipa school fees ama nitanunua unga.
Hiyo maandamano sio mbaya kwa sababu maisha imekuwa ngumu saa hizi, hata wanaume wanatutoroka kwa manyumba. Maisha imekuwa ngumu, ukiitisha mwanaume anaona anaitishwa sana, hana pesa, hana kazi, anatoroka kwa manyumba.
Kwa upande yangu nasema maandamano iendelee kabisa, sababu we are losing a lot of trust with the current government. Reason, sahii maisha imeenda mbele, mafuta imeenda mbele, kila kitu, so we heading nowhere. Maandamano iendelee, kila kitu irudi chini, ndio at least mtoto mdogo afaidike, mama, mtu wa boda, kila mtu asikie vizuri.
Maisha hii ya saizi, maisha ni magumu. Sasa hivi vitu zimepanda, ukiangalia hata sasa hii si ni watu ya motorbike na tumechukua pikipiki ya loan. Hakuna venye utalipa pikipiki ya loan. Haya, nyumba zimepanda, maisha ni gharama ya juu, mafuta ni 200, unga ni 200. Ukiangalia hata mafuta pia imeenda 200. Sasa hii maisha imetufinyilia, lakini sasa tunajua kwamba maandamano ya kesho itakuwa ni maandamano ya amani, lakini OCS asilete furuku, alete security ambayo itaongoza watu wakitembea. Unajua the way watu wanakuwa kwa amani, alafu kuja ufuruke, itakuwa ni furuku tu bado. Kiongozi wetu ataona yale maandamano ambayo watu wameongea wakihitaji msaada kutoka kwake. Hiyo ni maoni, ni message tu wanatuma kwake ili asikie kilio cha wananchi wa Kenya ambao walimweka katika kile kiti ambayo amekalia sasa hivi, si kwa ajili yake, ni kwa ajili ya wananchi.